Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndimbo, dirisha la usajili tayari limeshafunguliwa, dirisha dogo, na tumeona vilabu vimeshaanza kufanya usajili. Kwanza wito wako kwa vilabu kwenye kipindi hiki kujiimarisha, kuhakikisha kwamba zinapata wachezaji bora ili tubaki kwenye msingi wa kwamba ligi yetu ni bora, basi hata wachezaji wanaopatikana pia wawe bora.
Ni kweli kwamba dirisha la usajili, dirisha dogo, limefunguliwa kuanzia Desemba 16 na litafungwa Januari 15. Na hili ni dirisha ambalo timu zinatakiwa kutumia kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao. Kwa timu ambazo hazijafikisha idadi ya wachezaji ambao wanatakiwa, basi ni wakati ambao wanaruhusiwa kuweza kuongeza wachezaji katika idadi hiyo. Lakini pia kama kuna wachezaji ambao wametoka, basi ile replacement pia vile vile wakati huu unaweza ukafanya jambo hilo. Lakini nizikumbushe klabu kwamba muda ambao upo ni muda wa kutumia kwa wakati, na wakati ambako dirisha litafungwa hakutakuwa na muda tena wa ziada, lakini ni muda pia wa kuomba uhamisho wa kimataifa, kwa maana kwa wachezaji ambao wanahitaji uhamisho huo wa kimataifa.
Okay, umegusa hapo hapo kwenye uhamisho wa kimataifa. Kuna baadhi ya vilabu havijaanza kuwatumia wachezaji wao kutokana na kutokamilisha hizo taratibu. Pengine hili huwa linakwamishwa wapi hasa kwenye swala zima la kupata hivyo vibali vya kimataifa?
Ya, sasa uhamisho wa kimataifa maanake ni kwamba kutokea eneo ambalo mchezaji ametoka na kuna namna ambavyo unaomba uhamisho huo wa kimataifa. Kwa hiyo maanake ni kwamba pale ambako kinapatikana ndiko ambako mchezaji anaweza akaruhusiwa kucheza, lakini pia baada ya kuwa amekamilisha masuala yote ya vibali ambavyo vinatakiwa, kwa maana ukiondoa uhamisho wa kimataifa bado kuna vibali ambavyo vinatakiwa, kwa maana kama kibali cha kufanya kazi, kibali cha kuishi, hivyo vyote pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa katika eneo hilo la wachezaji wa kigeni.
Tupatie ufafanuzi kidogo kwenye swala zima la baadhi ya vilabu kuwatoa wachezaji wao kwa mkopo wa kimataifa na pengine kuwasajili wengine wa kimataifa. Kuna wengine wakiwatoa kwa mkopo inakuwa bado ni miliki yao, na wakiongezeka wengine, kanuni zinakuwa hazijavunjwa hapa, ili limekaaje?
Kila klabu inaelewa utaratibu wa nini ambacho kinatakiwa kufanyika kama ametimiza idadi ya wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo sio jambo geni na wala si jambo ambalo pengine linakuwa lina namna yoyote ambayo inaweza kuwa ngumu. Hapana, kila mhusika anajua nini ambacho anatakiwa kufanya ili kuhakikisha kwamba wachezaji aliokuwa nao hawazidi wachezaji 12 wa kigeni, lakini jumla pia hawazidi idadi ambayo inatakiwa.
Tupo kwenye tumeshaanza, tumeweza michezo 15 ya mwanzo. Kwenu kama shirikisho, msimu huu umekuwa ni wa aina gani ukilinganisha na misimu iliyopita kwa mechi hizi 15 za mwanzo?
Ya kusema kweli tunaona ushindani kwenye mashindano mbalimbali ambayo yanaendelea katika msimu huu. Kila timu kusema kweli unaona namna ambavyo imeweza kujipanga. Kwa hiyo sisi kwetu TFF siku zote tunasema kwamba tunataraji kuona ushindani, lakini pia ni namna gani ambavyo timu hizo zimekuwa zikipambana uwanjani. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kusema kweli sote tunaridhika kuona namna gani ambavyo timu zimekuwa zikishindana, na sote ni mashahidi hata katika misimamo katika ligi mbalimbali ambazo zinaendeshwa na kusimamiwa na bodi ya ligi, lakini pia kwenye mashindano mbalimbali ya TFF tunaona katika msimu huu kusema kweli timu zimejiandaa, na tunaona pia hata wakati huu wa dirisha dogo unaona kwamba watu wanaona namna gani ambavyo maklabu zinaona namna gani ambavyo wanataka kujiboresha zaidi kuhakikisha kwamba wanaendelea na ushindani huo uliopo.